Bwana HAS_BILLION, bendera ya Umoja wa Mataifa UN itapepea nusu mlingoti katika makao makuu yake yaliyopo New York, Marekani, katika siku ya mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe MAGUFULI. UN inaungana na Watanzania kuomboleza kifo cha Mwanaafrika. Rais MAGUFULI alifariki Machi 17 mwaka huu kwa maradhi ya moyo na anatarajiwa kuzikwa Machi 26 mwaka huu wilayani Chato mkoani Geita. Na wasanii kutoka nchini Uganda wameungana na Watanzania kuomboleza kifo cha hayati John MAGUFULI. Chameleone akiwa na ndugu yake Pallaso Music jana wameweza kusaini kitabu cha maombolezo kwenye kituo cha kitaifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Gwiji huyo wa muziki kutoka Uganda yuko njiani kwenda Chato kwenye mazishi ya hayati MAGUFULI.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, kwanza kwa ruhusa yako napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya wanaparokia wote wa Mtakatifu Petro, kwa sababu tangia mwaka jana sijawahi kuja hapa, nimekuwa vijijini kule. Basi nawatakia heri ya mwaka mpya. La pili, Baba Paroko, napenda nikupe pole sana wewe kwa kuondokewa na mama yako mpenzi uliyempoteza karibu wiki mbili zilizopita. Ampumzishe kwa amani mama yako ambaye alikuwa kipenzi kikubwa sana kwako. Kwa hiyo natoa pole kwako na wanafamilia wote wanaomhusu wewe pamoja na mama marehemu Mama Makubi. Ndugu zangu wa Kristo, tuko katika kipindi cha Kwaresima. Kama alivyozungumza Baba Paroko, hii ni wiki ya kwanza ya Kwaresima, na Kwaresima ina historia kubwa. Mimi nimshukuru sana Baba Paroko kwa mifano mizuri aliyoitoa, hasa ya majaribu ya shetani ambaye alimjaribu hata Bwana wetu Yesu Kristo kwa siku 40. Sasa kama Bwana Yesu alijaribiwa kwa siku 40, mimi na wewe tu nani mbele ya shetani? Kwa hiyo nizidi kuwapa moyo ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mengine pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba kimbilio letu ni Mungu. Nimeshukuru sana waimbaji hapo walipokuwa wakiimba, hawakuhangaika hata kuvaa barakoa kwa sababu wanajua Mungu wao ni mkubwa kuliko barakoa. Sijasema wanaovaa barakoa wanafanya vibaya. Hata wewe Baba Paroko umekuja bila barakoa, ilipofika wakati mwafaka wa kuvaa barakoa ukaivaa, na baadaye sasa hivi umeivua. Hii inaleta imani kubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.